Naam, tayyib. Barakallahu fikum. Ametaja kuwa takbiri hizi ni zenye kuikiwa sheria kwa athari za masahaba, ni mashruu, maana yake ni jambo lenye kufanyiwa kazi kwa athari za masahaba zilizothibiti kwa itifaki wanachuoni. Fathabata an Ali ibn Abi Talib, imethibiti kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Allah miradhi, annahu kana yukabbiru, ilikuwa hakika yeye akileta takbiri baada salati alfajri, baada ya sala alfajiri, yauma arafata, siku ya Arafa, ila salati alasri, mpaka sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriq, katika mwisho wa siku za kukausha nyama. Wa yukabbiru ba'da al-asr, na ilikuwa akileta takbiri baada ya al-asr. Hapa atakuelezea kwa hii takbir, at-takbir al-muqayyad zinaanza kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa ambayo ni mwezi 9, na zinamaliza siku ile ya kukausha nyama ambayo ni mwezi 13, siku ile ya alasiri, ile sala ya baada ya asr pale, baada ya asr ile, kama leo ndio mwezi 13 italetwa baada ya asr, tutaleta ile takbir al-muqayyad. Tukishaleta pale itakuwa ndio mwisho ile mwezi 13 baada ya salatu al-asr itakuwa ndio mwisho. Ndio maana ya athari ya nani? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wa qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, na amesema al-Imam al-Bukhari Allah mrehemu, fi sahihi, katika sahihi yake, jazima, hali ya kukata moja kwa moja. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu, na alikuwa Ibn Umar Allah miradi, yukabbiru bimina, ilikuwa akileta takbir Mina, tilka al-ayyam, masiku haya, masiku ya kufanya nini? Ya kukausha nyama. Wa khalfa salawat, kadhalika Ibn Umar ilikuwa akileta, yani nyuma kila sala, sala ya faradhi ilikuwa akileta hizi takbir. Wa ala firashihi, na juu ya godoro lake, tandiko lake. Wa fi fustatihi, na katika hema lake. Wa majlisihi, na katika majlisi yake, yani vikao vyake. Wa mamshahu, na kadhalika katika matembezi yake. Tilka al-ayyama jami'an, katika masiku hayo yote ilikuwa akileta nini? Akileta takbira. Kwa ina maana takbiri hizi ilikuwa akizileta. Hapo ukiangalia kuna takbiri amezileta takbiri mfano wa hii athar, takbiri za ambazo ni mutlaq. Kadhalika ndani ya athari hii kuna takbir al-muqayyad zenye kufungamana na wakati, ambao ni hii khalfa salawat, katika kila nyuma baada ya sala, khalfa salawat. Wa thabata an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, na imethibiti kutoka kwa Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, annahu kana yukabbiru, ilikuwa hakika yeye akileta takbir min salati alfajri, katika sala alfajiri, yauma arafata, siku ya Arafa, ilikuwa akileta pale takbiri baada ya sala alfajiri siku ya Arafa, yani mwezi 9 hiyo, ila akhir ayami tashriq, mpaka mwisho wa siku za kukausha nyama. La yukabbiru fil maghrib, ilikuwa haleti takbiri katika sala ya maghrib. Umefahamu? Ile siku ya mwezi wa 13 tutaleta takbiri muqayyad baada ya sala tu ya faradhi ya alasiri, lakini maghribi yake hatutuleta tena. Kwa sababu gani? Ile maghribi itakuwa ishaingia nini? Ishaingia mwezi 14, na pale mtu aruhusiwa pia mchana wake kufunga katika ile ayyam albid, masiku meupe. Kwa hiyo maana maghribi ilikuwa haleti takbir almuqayyad. Waqad naqala ittifaq alulamai, na kwa hakika amenukuu makubaliano ya wanachuoni ala mashru'iyyati hadha at-takbir, juu ya kuwekewa sheria ya takbiri hizi na kufanyiwa kazi takbiri hizi. Ibn Rushdi al-Hafidh al-Maliki, Ibn Rushdi al-Hafidh al-Maliki yeye amenukuu makubaliano ya wanachuoni. Wa Nawawi Shafi'i, kadhalika al-Imam an-Nawawi al-Shafi'i, والزركشي الحنبلي، كذلك الإمام الزركشي الحنبلي، وابن تيمية رحمهم الله، na Ibn Taymiyyah Allah warehemu, wa ghairuhum, na wengineo wasiokuwa hao, wamenukuu ittifaq ya maulama, makubaliano wanachuoni kuhusiana na jambo hili la takbir. Wayukabbaru bihadha takbir, na zinaletwa takbiri hizi Baada salami min salati alfaridati ala alfawri, baada ya salamu ikishamaliza tu sala ya faradhi juu ya haraka, kwa haraka ikimaliza tu sala ya faradhi basi tunaleta takbiri hizi kwa haraka. Wa qabla adhkari, na kabla kuleta adhkar, wa adiyati, na kabla ya kuleta dua. Ma ba'da alfaridati, baada ya kushamaliza swala ya faradhi na kuendelea. Kwa ina maana ikishamaliza tu salam, kabla ya kuleta adhkar na kuleta zile adhiya ambazo zinakuja baada ya swala ya faradhi, ma baada alfaridha, zile zinazokuja baada ya swala ya faradhi zile hatutoleta kwanza. Kwanza tutaleta nini? Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Waqad nassa ala dhalika alfuqaha, kwa hakika wamelitaja hilo wanachuoni wa fikhi, min ahli almadhahib alarba'ati, katika wanachuoni wa madhhabi nne, lianna takbira, kwa sababu hakika takbir huwa shi'aru hadhihi alayam, hizi takbir ndio nembo za hizi siku. Umefahamu? Hizi takbir ambayo ni muqayyad ndio nembo zake za hizi siku. Kwa kila baada ya sala faradhi, baada ya salamu tu, kabla ya kuleta adhkar na kabla ya kuleta dua zile zilizopokewa ambazo ni maathur, basi zitaletwa hizi takbira. Wa mukhtassun biha, na takbiri hizi ni zenye kuhusi, yani ni maalum kwa ajili ya hizi masiku. Walihadha, na kwa ajili hii na kwa sababu hii, quddima ala dhikr, quddima zimetangulizwa ala dhikr, juu ya dhikr ya utaji. Kwa kabla ya dhikr na kabla ya dua zinaletwa hizi takbir. Wa min hadha at-tafsil, na kutokana na upambanuzi huu, alladhi ambao taqaddama, umetangulia. Wa min hadha at-tafsil, na kutokana na upambanuzi huu tulioutaja, alladhi taqaddama, ambao umetangulia hapo juu, yakunu min awwal ayami ashri dhilhijjati, zinakuwa takbiri hizi mwanzo wa masiku 10 ya mfungo tatu, wa hatta fajri yaumi arafata, na hata ile alfajiri ya siku ya Arafa, takbirun mutlaq faqat, zinakuwa ni takbiri zenye kuachiliwa moja kwa moja. Lakini ndo hapa katoa tambihi nyingine, wayajtamiu min fajri yaumi arafata, zinakusanyika hizi takbiri kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, wa hatta akhiri ayami tashriq, mpaka mwisho wa masiku ya kukausha nyama, takbiran, zinakusanyika takbiri ngapi? Takbiri mbili. Mutlaqun, itakuwa kuna takbiri ambayo ni zenye kuachiliwa moja kwa moja, fi kulli wakti, katika kila wakati tutaleta takbiri hizo, katika kila wakati takbiri hizo zinafaa kuzileta. Kadhalika zinakusanyika wa muqayyad, na takbiri zenye kufungwa na wakati, kuanzia ile alfajiri ya siku ya Arafa ambayo mwezi 9, bisalam wa muqayyadun bisalami min salati alfaridha. Kadhalika itakuwa kuna takbiri zenye kufungamana na salamu katika sala ya faradhi. Naam. Kwa ina maana takbiri mbili zitakuwa ni zenye kushikamana. Kuna takbiri ambayo ni mutlaq moja kwa moja ambayo ni mursal, zimeachiwa katika mwezi ile ambayo ni tarehe 9 ya Arafa. Kadhalika kuna takbiri ambazo ni muqayyad zenye kufungamana na kila baada ya salamu katika sala za faradhi kuanzia mwezi 9 siku ya Arafa mpaka mwezi 13 ile alasiri yake. Wayustahabbu aljahru bihadha at-takbir, na inapendekezwa kuzidhihirisha hizi takbir, lithubutihi an ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthibiti kwake takbiri hizi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haithu qala al-Imam al-Bukhari, namna pale aliposema al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Allah mrehemu, fi sahihihi, katika sahihi yake, jaziman, hali ya kukata moja kwa moja. Ametaja al-Imam al-Bukhari kuhusiana na takbiri hizi kwa zinaletwa kwa jahar, kwa kudhihirisha. Akasema wakana Ibn Umar, ilikuwa Ibn Umar wa Abu Huraira radhiyallahu anhuma, na Abu Huraira Allah amridhie, wao wote wawili, yakhrujani ila suq, ilikuwa wakitoka kuelekea sokoni, fi ayami al-ashr, katika yale masiku 10 ya mwanzo ya mfungo tatu, yukabbiran, ilikuwa akileta takbiri wawili hawa, wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, Na watu ilikuwa wakileta takbiri kwa kupitia takbiri zao wawili hawa. Kwa hiyo maana yake takbiri kwa kuzileta kwa jahara, yani kwa sauti na kudhihirisha. Kwa hiyo ni sunna kuzileta kwa sauti na kudhihirisha. Waqala aidan, na akasema vile vile Al-Imam al-Bukhari akaleta taarifa nyingine, athari nyingine, wa kana Umar radhiyallahu anhu, na ilikuwa Umar ibn Khattab Allah miradi, yukabbiru fi qubbatihi bimina, alikuwa akileta takbir katika kuba lake, jengo lake, bina ndo kuba, jengo lake alipokuwa Mina. Fayasma'uhu ahlul masjid, ilikuwa akimsikia yeye watu wa msikitini. Fayukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaq, ilikuwa watu wakileta takbir na watu wa masokoni ilikuwa wakileta takbir kwa kupitia takbir ya nani? Umar ibn Khattab. Hatta tartajja Mina takbira, mpaka hatta tartajja, ilikuwa inatingisika Mina, ile Mina, takbira, kwa takbiri nyingi, ilikuwa ikitingisika ile Mina kwa takbiri nyingi. Kwa ina maana ilikuwa akizileta kwa kudhihirisha ile takbiri. Wa amma nisa, ama wanawake, faqad qala al-Hafidh ibn Rajab al-Hanbali, ametaja al-Hafidh ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Allah mrehemu, fi haqqihinna, kuhusiana na wao, haki yao wao wanawake. Wala khilafa fi anna an-nisaa, wala hakuna khilafu baina wanachuoni kuwa hakika ya wanawake yukabbirna ma'a rijali, wataleta takbiri pamoja na wanaume, tabaan, kwa kuwafuata wao, hawa wanawake kuwafuata wanaume. Idha sallaina ma'ahum jama'atan, pindi watakaposwali hawa wanawake pamoja na hawa wanaume kwa jamaa. Walakinna almar'ata, lakini mwanamke, takhfudu sautaha, ile sauti yake atainamisha, bitakbiri, wakati atakapoleta takbiri, ile sauti yake atainamisha, ataileta kwa chini, hatunyanyua sauti yake. Waqala al-Imam al-Bukhari rahimahullah aidan, na amesema al-Imam Bukhari vile vile Allah mrehemu, fi sahihi, katika sahihi yake, jaziman, hali ya kukata moja kwa moja. Wa kanat Maimunatu radhiyallahu anha, alikuwa Maimuna Allah miradhi, tukabbiru yawma an-nahr, akileta takbiri siku ya nahar, ile siku ya 10 mwezi 10, siku ya kuchinja, akileta takbir. Wa kunna an-nisa'u yukabbirna, na ilikuwa wanawake wakileta takbir khalfa Abana ibn Uthman, nyuma ya Abana ibn Uthman, wa Umar ibn Abdul Aziz, na nyuma ya Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa akileta takbir layali tashriq, masiku ya kukosha nyama, ilikuwa akileta takbir ma'a rijali fil masjid, pamoja na wanaume msikitini. Wa ummu al-mu'minin Maimuna, na ummu al-mu'minin ambaye ni Maimuna radhiyallahu anha, Allah miradi, hiya ihda zawjati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mmoja wa wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma idha kanat almar'atu, ama itakapokuwa mwanamke ba'idatan 'anir rijali, yuko mbali na wanaume, albalighina, waliobaligh, alajanibi, wanaume watu kando, yuko mbali, wala yasilu sautuha ilayhim, wala haifiki sauti yao kwa wao, fayushra'u fi haqqiha, anawekewa sheria huyu mwanamke kwa haki yake, aljahru bitakbir, yeye alete adhihirishe takbir, aruhusiwa akiwa yuko mbali na wanaume kando, ambao wale wanaruhusiwa kumuoa, lakini yuko kando nao ambao ni wenye kubalighi, yuko kando na wanaume hao hawasikii sauti yake, basi aruhusiwa kuileta kwa kudhihirisha zile takbir. Waqad jaat fi hadha at-takbir, kwa hakika zimekuja hizi takbir iddatu siyaghin, kwa namna tofauti tofauti, ani sahabati, kutoka masahaba. Yani kuna aina tofauti tofauti, siyagh nyingi, kuna sampuli nyingi za hizi takbir kutoka kwa masahaba radhiyallahu anhum, Allah iradi. Sawa, takbira ziko nyingi. Alula, takbira ya mwanzo, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, manake Allah ni mkubwa, ni mkubwa zaidi. Allahu akbar wa ajal, Allah ni mkubwa, ni mtukufu zaidi. Allahu akbar walillahi alhamd. Wa thabatat an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, na imethibiti kutoka kwa Ibn Abbas Allah miradi na baba yake, hii takbira tuliitaja kwanza, na ziko nyingi tele. Athaniyatu, ya pili, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran Allahumma anta a'la wa ajallu, e Allah wewe ndio wa juu na mtukufu zaidi. Min an takuna laka sahibatun, umetukuka kuwa wewe kuwa na mke, Allah hana mke. Au yakuna laka waladun, au wewe kuwa na mtoto, Allah umetukuka. Au yakuna laka sharikun fil mulk, au kuwa wewe unamshirika katika ufalme wako, umetukuka. Au yakuna laka waliyun min adh-dhulli, au kuwa wewe Allah ukawa na msaidizi kutokana na udhalili, umetukuka. Wakabbirhu takbiran, na mtukuzeni Allah hali ya kumtukuza. Allahu akbar kabiran, Allah ni mkubwa tena mkubwa sana. Allahumma ighfir lana, e Allah tusamehe sisi. Allahumma arhamna, e Allah turehemu sisi. Ziko sigha nyingi. Wa thabatat an Salman al-Farisi, na imethibiti kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu athari hii ya takbira hii. Athalithatu, takbira nyingine ya tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wa thabatat an Ibn Mas'ud, na hii imethibiti kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Allah miradi. Wa dhakara al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ametaja al-Imam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, anna hadhihi as-sighata, kwa hakika ya sigha hii, hiya al-manqulatu, kuwa imenukuliwa sigha hii an akthari ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa wingi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna sigha nyingi wanachuoni wanasema hili jambo yani mlango wake ni jaiz, maana yake yafaa yani kumkabiri popote Allah katika zile sigha ambazo zimethibiti kutoka kwa masahaba, nyingine zimethibiti kutoka kwa salafu saleh, nyingine zimethibiti kutoka kwa maimamu, nyingine zimethibiti kutoka kwa maimamu wa madhhab, hizi ambazo hazina ndani yake hazina bid'a, lakini hazina munkarat, kwa sababu baadhi asufia wanazidisha baadhi ya vitu vingine ambavyo haviko. Basi zile ambazo zimethibiti hazina shida yoyote na zitaletwa kwa namna yoyote. Baada ya kumaliza hapa akasema hadha, kwa haya machache tuliyosoma, wa asalullah jalla wa ala, tunamwomba Allah aliyekuwa ametukuka, an yaj'alana min adh-dhakirina lahu kathiran, tuwe miongoni mwa wale wenye kumtaja Allah kwa wingi. Wa an yaj'alana alsinatana, na Allah atujalie ndimi zetu ratbatan bidhikrihi, ni zenye yani zenye na umate umate, zenye umaji umaji, zenye rutuba kwa ajili ya kumtaja yeye. Mtu asiwe tu yupo amefunga mdomo, ametoka pengine safari refu, lakini hata kumdhukuru Allah na kumtaja hawezi, au kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi. Unatakiwa uzoeshe ulimi wako na umuombe Allah akusaidie katika hilo. Wa an nakuna mimman, na tuwe miongoni mwa wale ambao tatmainnu qulubuhum, zinatulizana na kupata utulivu nyoyo zao, bidhikrillah, kwa utajo wa Allah. Ala bidhikrillah tatmainnu alqulub, kama ilivyokuja katika Qur'an. Na tambueni kwa hakika kwa utajo wa Allah kunatulizana nyoyo. Innahu samiu du'a, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusikiliza dua. Wallahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.